Naona nini? Document.
Ndio baba.
Kwani unajishughulisha na nini?
Mimi ni mkulima tu.
Ni mkulima?
Ndio.
Ninaona document. Ni kipindi cha nyuma sana.
Ndio baba.
Ni nini?
Document cha nyuma.
Kipindi Kwenye document ni kama barua imeandikwa. Ni kama nini?
Barua.
Ni kama nini?
Barua.
Ni kama nini?
Barua imeandikwa.
Barua imeandikwa.
Ndio.
Baada ya hapo nikaona moja, nikaona mbili, nikaona tatu. Nikaona ngapi?
Tatu.
Nikaona ngapi?
Tatu.
Uko na mke wako?
Amefariki.
Ni mwanamke wa ngapi?
Wa kwanza.
Mwanamke wa kwanza.
Ndio.
Sio tu mke wako. Watu watatu.
Ndio baba.
Watakutoka kwenye maisha yako. Mke wako huyo hapa wa kwanza. Una watoto wangapi?
Wawili hawapo.
Na wamekufa. Jumla wangapi?
Watatu.
Mpaka nimesikia maumivu. Sababu nimeona watu wangapi?
Watatu.
Watu wangapi? Wa kwanza alikufa, mtoto wa kwanza alikufa lini?
Alikufa 2021.
Wa pili?
2000 alikufa wa kwanza 2022.
Wa pili?
2023.
Aha.
Au.
Ni mjomba wako?
Ndio.
Simama, simama. Simama tu hapo. Usilie. Usilie. Wakati wa msiba leo nataka nifukie msiba. Nataka nifukie msiba. 2022. Wa kwanza 2021.
Ndio baba. Ndio baba.
Wa pili 2022.
Ndio baba.
Yeye akafa
juzi tarehe 30 juzi mwezi wa 4.
Juzi mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Kuna mtu nilikwambia ninaona nini? Document. Niliona nini? Document. Nilipoona document ikasainiwa. Ikafanyaje? Ikasainiwa kwenye ulimwengu wa roho. Wakasema huyu mwanaume asiwe na mwanamke, asiwe na watoto. Asiwe na nini?
Asiwe na watoto.
Asiwe na nini? Asiwe na mwanamke
wala watoto.
Alafu ikafukiwa kwenye jeneza.
Zaidi ya baba.
Kwa sababu mpaka kumpata huyu mwanamke uliyempata, ulimpata kwa tabu.
Sana baba.
Ulimpata kwa tabu.
Kweli baba.
Kwa sababu ninamwona mwanamke mrefu maji ya kunde ulimchumbia wa kwanza.
Ndio baba.
Mwanamke mrefu maji ya kunde ndio mwanamke wa kwanza ulimchumbia.
Ndio.
Na mlienda miaka 3 kwenye mahusiano.
Ndio baba. Kweli baba.
Kwenye mahusiano.
Kweli baba.
Baada ya kwenda miaka 3 mkaachana.
Ndio baba.
Mkaachana na yule mwanamke.
Ndio baba.
Yule mwanamke akaenda kuolewa na mtu mwingine.
Ndio baba.
Yule mwanamke akaenda kuolewa na mtu mwingine.
Ndio baba.
Akaja mwanamke mwingine wa pili.
Ndio baba.
Yeye sio mrefu sana, sio mfupi sana, lakini kidogo mnene mnene kidogo.
Ndio baba.
Huyo mwanamke wa pili.
Ndio.
Naye ukamchumbia miaka 2.5 Kwenda mwaka wa 3.
Ndio baba. Kweli baba.
Mkaachana naye. Ukaja mwanamke mwingine wa tatu. Huyu mwanamke wa tatu hamkukaa muda mrefu yeye, mkaachana naye. Mwanamke ambaye ulikuja kumuoa sasa, ambaye ndio unaweza kusema ni wa tatu, ndio ambaye amekufa.
Ndio baba.
Eh?
Kweli baba.
Eh?
Kweli baba.
Prophesy, prophesy, prophesy.
Kwa sababu huyu mwanamke ambaye amekufa sasa hivi ulimuoa, ulianza kuishi 2019.
Ndio baba.
2019 rasmi mkaa kwa sababu mlikuwa muishi pamoja sana vizuri, kwa anaenda na kurudi.
Ndio baba.
20 ndio mkaanza kuishi pamoja.
Kabisa.
Mwezi wa 9.
Ndio baba.
Mwezi wa 9. Mwezi wa 9.
Prophesy.
Huyo ambaye alikuzuilia kuanzia mwanzo usioe, na alikuandikia document ya kwamba huyu mwanaume asiwe na mtoto, asiwe na mwanamke. Asiwe
mwanamke.
Na huyu mtu alikuja akachukua mbegu zako ukiwa umelala kwa njia ya ndoto. Kuna siku ulishaota ndoto unafanya tendo la ndoa na mwanamke. Huyu mwanamke ni maji ya kunde kama kuelekea weusi mnene kwenye ndoto. Na ulipokuwa unaota hivyo, wakati unatoa vile vitu ukajikuta ni kama vile mtu ni kama anachukua kwenye mkono wake.
Kweli baba.
Unakumbuka? Baada ya kushtuka ukawa una maumivu makali kwenye sehemu za siri.
Kweli baba.
Walikuchawia wakasema kamwe, walisign. Walifanyaje?
Saidi
Walisign kwa kupitia mbegu zako, wakasema kamwe usiwe na mtoto, usiwe.
na mwanamke. Saidie baba.
Leo nitakuwa niondoe mateso kwako. Umeteseka sana. Umeteseka sana. Kabla ya ukiwa na mtoto wa pili, huyu mwanamke akiwa na mtoto wa pili kabla hajafa aliteseka sana.
Sana alikuwa kichaa.
Alikuwa kichaa.
Ndio.
Akiwa na mtoto wa pili.
Toka mtoto wa kwanza alipojifungua siku ya tatu alipata kichaa. Nilikaa naye hospitali miezi 3.
Unaweza ukasema unapita majaribu. Kuna watu wanapita. Kuna watu wanafanyaje? Kuna watu wanafanyaje? Leo nataka na mimi ni saini mwisho wa mateso kwa huyu baba.
Oh, yes, amen.
Mungu atakupa mwanamke. Nisikiliza. Mungu atakupa mwanamke.
Amina baba.
Mungu atafanyaje?
Atanipa mwanamke.
Na utaoa mapema. Usikatae kuoa mapema.
Saidie baba.
Usifanyaje?
Sikatae kuoa mapema.
Mungu atakupa mwanamke.
Amina.
Umenisikia? Na utaoa mapema.
Amina.
Lakini ukishapata mwanamke mlete.
Amina baba.
Mlete hapa.
Amina.
Nimpige muhuri wa moto.
Amina baba.
Can you imagine umechumbia ndio ameoa, una miaka mingapi?
44.
Umechumbia na kuchumbia, ndoa imeshindikana. Ndio ndoa imekuja kuwezekana. Na yule mwanamke amefanyaje? Amekufa. Alafu kibaya hajamwachia hata alama. Watoto wamekufa, mtoto wa kwanza amekufa, mtoto wa pili amekufa, mwanamke amekufa mwaka huu. Ndio maana ya unabii.
Oh, yes. Amen. Prophetic power.
Kazi yake ndio kuchambua vitu kama hivi. Leo nataka nikutangazie mwisho wa mateso.
Amen.
Sema Baba, nyanya mikono yako juu. Sema Baba, inatosha haya mateso juu yangu.
Baba, inatosha haya mateso juu yako.
Mwanamke mchawi aliyesaini ya kwamba mimi sintaishi na mwanamke, sintapata watoto kama Bwana aishivyo.
Mwanamke mchawi aliyesaini ya kwamba mimi sintaishi na mwanamke, sintapata watoto kama Bwana aishi.
Leo hiyo mwisho wa mateso haya.
Leo ndio mwisho wa mateso haya,
Hiyo mwisho wa mateso haya.
ndio mwisho wa mateso haya.
The name of Jesus. Name of Jesus. The name of Jesus. Walichokichukua kwako mahali hapa, wakasaini kwenye ulimwengu wa roho kifo kwako, wakasaini kifo kwa uzao wako, wakasaini kifo kwa mke wako. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Kama Mungu aishivyo. Kama Mungu aishivyo. Kama Mungu aishivyo. Naondoa mateso kwako. Sikiliza. Niangalie. Nipeni karatasi nyeupe. Karatasi nyeupe, nipe karatasi nyeupe nyeupe kabisa.
William,
Paulo William. Ndio jina lako na nyumbani pia?
hapana,
Jina lako la nyumbani ni lipi?
nina jina moja tu
Ndio ile hapa, Paulo William.
ila baba na majina mawili.
Paulo William.
Ndio.
Mimi nakusainia hapa, njoo. Walisaini kwenye ulimwengu wa roho documents. Na mimi nasaini kwenye ulimwengu wa roho documents kama hii hapa.
Yes, amen.
Nisaidie baba.
Amen.
Nakusainia kwamba utakuwa na watoto.
Amina baba.
Utafanyaje?
Takuwa na watoto.
Utakuwa na mke.
Amina baba.
Utakuwa na nini?
Na mke.
Na mke na watoto.
Amina baba.
Na hawatakufa. Na hawatafanyaje?
Amina baba. Hawatakufa.
Kama wengine walivyokufa. Hawatafanyaje?
Hawatakufa.
Bali watakufa katika muda wa nani? Wa Mungu. Nimesaini saini yangu hapa. Kama Bwana aishivyo. Hii ni ishara kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni nini?
Saidie baba.
Ishara kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba document yao leo nimefanyaje?
Nimeifuta, nimeweka document mpya kwenye maisha yako.
Amen. Amen Baba.
Nenda peleka nyumbani kwako, hii hapa. Kaifiche ndani ya nyumba yako.
Amen.
Siku unakuja na ushuhuda, utakuja na hii karatasi hapa.
Amen. Amina Baba.
Nenda.
Na kitu kingine.
Simama kidogo tuimbe wimbo huu. Wewe ni Mungu